Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Si unamuona? Si unamuona? Yaani hawa msimamo wao ni huu mmoja. Kama wewe mtu mzima kakaangu, akili yako itakuwa ishakujenga kwamba hapo kuna kitu gani kinaendelea.
Kuna kitu gani kati nilishakwambia kabisa tumepata matatizo. Bakari, mbona unakuwa sio mwelewa?
Mimi nasema hivi, nisikilize Clara.
Eh?
Mogela, naomba nisikilize. Hapa hakuna cha kuendelea kujadili. Clara, jiandae kutoa ujauzito.
Bakari. Shemeji, huu ujauzito sitotoa. Sitoi ujauzito.
Hebu tuachia simu. Kimya kimya. Sikia, nakuachia hapa. Ole wako upige makelele ya mwisho. Wewe toka. Toka, toka, potea hapa. Ondoka.
Kuna nini?
Nimekaa.
Nani amekukaba nani?
Kuna mtu kutana naye pale amekaa.
Amekukaba? Amekuchukulia nini?
Amechukulia simu pamoja na pochi.
Amekuchukulia simu na pochi? Yuko wapi?
Huko amepita huko.
Yuko wapi?
Huko amepita.
Huko. Twende, nipeleke fasta. Uzi. Chap, nipeleke. Umesikia? Nitawanyoosha vibaka kama hao.
Odi. Odi. Shadia, karibu.
Oh, Rita.
Mambo.
Oh, mzima.
Shadia.
Karibu.
Asante. Shadia nimemkuta.
Ah, Shadia amesafiri.
Amesafiri?
Eh. Karibu. Kwema. Kuna nini? Vipi, kwema?
Umesema Shadia amesafiri?
Ndiyo, Shadia amesafiri.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Halo?
Hey, mama. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi mama, tusijui nyie huko.
Huku salama, sijui nyie huko.
Da. Mama, Mogela na Clara wamerudi.
Wamerudi?
Wamerudi, lakini kurudi kwao mama, ni Clara amerudi lakini mjamzito.
Mjamzito tena?
Wapi? Wapi?
Alikuwa hapa.
Wapi?
Ameondoka.
Alikuwa hapa. Yaani hapa ndo amekukabia hapa. Amekukabia shingoni au kiunoni?
Amenikaba shingoni.
Shingoni. Umening'inia. Amekuchukulia nini na nini?
Amechukulia simu pamoja na pochi.
Simu pamoja na pochi? Huyo anatafuta dozi huyo. Ngoja tumuonyeshe kazi. Tutampata, usijali, sawa? Tutampata, tutamnyoosha. Atafurahi na show. Unachukuaje mtu vitu vyake kitevi?
Kaka, mbona hilo dogo alochukua?
Eh?
Hilo gongo mbona dogo?
Uko unajua mimi na kazi gani?
Sasa tunaenda kumpigia.
Ile nataka nitembee kama mzee. Twende. Amuonyeshe kazi.
Tatizo nini? Mbona sikuelewi?
Wandema, nina matatizo mwenzako.
Matatizo gani?
Nilikuja nikamwacha Nathan hapa, nikaenda kwenye mizunguko yangu. Cha kushangaza, narudi Shadi ananiambia mtoto kachukuliwa na babake. Sasa najiuliza babake amejuaje nimeacha mtoto hapa, na ni kwa sababu gani alikuja kumchukua?
Isije ikawa kuna mtu amemwambia kuwa mtoto umemwacha hapa.
Sijui. Yote 9 10, rafiki yangu. Nafika nyumbani nimemfumania mume wangu.
Umemfumania?
Nimemfumania mume wangu ndani kwangu, yuko na mwanamke. Namfumania na akanipiga na amenipa na talaka juu, kanifukuza kama mbwa mume wangu.
Mama ni mjamzito tena ana tumbo kubwa kabisa, na kila ninapomng'ang'aniza namwambia Clara huu ujauzito tuutoe, lakini Clara hataki. Yaani mimi nashindwa kumuelewa mama Clara, sijui ana shida gani.
Bakari, unasema kweli?
Yaani ndio hivyo mamangu, mimi hata sielewi, yaani sijui hata cha kufanya. Clara anamwambia twende hospitali tukautoe huu ujauzito, mimi siwezi kuishi na wewe ukiwa katika hii hali ya kuwa mimi sijui huu ujauzito nani aliyekupatia. Lakini Clara hataki, anapinga kabisa, anabisha, anasema hilo swala haliwezekani, mimi siwezi kutoa huu ujauzito. Yaani mama, mimi sijui hata cha kufanya, nifanyeje.
Sikia mwanangu Bakari,
Ndiyo mama.
mimi ninachokiona hapa, yaani nyinyi nyote nyi mje huku nyumbani.
Sawa mama, nitafanya hivyo.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Usie. Nitamnyoosha wala usijali. Sawa?
Sawa.
Tangulia, tangulia twende. Chapuuzi hapo. Mtu anakuibia vitu vyako wewe fulani. Usiende, usiwe na wasiwasi hata kidogo.
Huyo yuko hapa.
Eh?
Njoo. Huyu kakukaba au umemkaba wewe?
Akakaba.
Kakukaba? Una uhakika huyu? Sio nikaua mimi hapa ukasema oh sio. Mimi nikapata kesi bure. Sikia. Njoo, njoo hapa nikuonyeshe kitu.
Yaani umemfumania akakupiga na talaka juu. Kweli wanaume wabaya.
Sio wabaya kidogo.
Wazazi wako nao wanasemaje?
Nitawezaje kuwaambia wazazi wangu vitu vya aibu kama hivi?
Labda ungewaambia wazazi, huenda angekusaidia juu ya swala lako.
Wandema, siwezi. Mimi nimekuja hapa kama rafiki zangu, mnisaidie. Alau nipate sehemu ya kukaa kwa siku kadhaa wakati najipanga. Maana siwezi kurudi nyumbani. Nimepewa talaka Wandema, naenda kujibu nini huko kwetu?
Basi sawa, hamna shida kwa hilo. Utakaa pata siku mbili tatu mpaka mambo yako atakapokuwa sawa.
Asante.
Basi karibu nyumbani.
Sawa, asante.
Karibu ndani.
Hakuna wakubaki, wewe, Mogela, wote mje hapa. Kwanza itakuwa vizuri niwaone kabisa wanangu.
Haya mama, nitafanya hivyo. Haya.
Basi nisubiri hapa. Unaelewa vizuri? Nisubiri hapa.
Sawa.
Sio kapiga mtu kichwa damu zikakurukia. Ikawa tatizo. Tulia hapo hapo. Sawa? Tulia nimnyooshe mtu hapa.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.